Sisi Waislamu na wale, pana munakasha umepita hapa katikati. Kuna munakasha umepita katikati hapa. Wahtasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Muislamu bora kwanza, mmemsikia Sheikh Hassan alivyosema? Amezungumza kwa sababu Uislamu unatambua haki za wasiokuwa Waislamu. Uislamu unafundisha namna ya kuishi na wasiokuwa Waislamu kwa wema. Ndio maana Sheikh Hassan kila ukimsikiliza anasema hawa ndugu zetu. Nimefuatilia hotuba yako moja, unasema unaweza kuwa Muislamu ukawa na daktari sio Muislamu. Unaweza ukawa Muislamu ukawa mwajiri wako si Muislamu. Sisi tunaishi kwa kutegemeana. Lakum dinukum. Mheshimiwa diwani mteule, huyu ni diwani mteule, ameteuliwa na watu wa Kirumba. Waliompigia kura si ndo nyie kina Sheikh Sululu? Mliangalia imani ya mtu? Shekhe ndio diwani, na tarehe 2 insha Allah tunawaapisha. 2? Tarehe 2 ndio tunawaapisha kwa uwezo wa Allah, wachukue madaraka wakayafanyie kazi madaraka. Mkuu wa mkoa anasema tuishi tukiwa wamoja kama Mwanza. Mimi nasikitika kuona, na wala sitaki kuyasema sana ya tarehe 9, kila mmoja kayaona. Kazi yetu sisi viongozi ni kutimiza wajibu. Sheikh Hassan, kulinda raia na mali zake, kutoa haki inayotafutwa. Lakini niwaulize, amesema Sheikh Hassan, unatoka ulikotoka. Yupo kijana mmoja pale kata ile, eneo lile kwa vyovyote litakuwa kata ya Ibungilo, baada ya hoteli Lenana kuna sehemu ya magari, kuna mtu alikuwa na duka la nguo pale. Kama unashuka mkono wa kushoto, duka la vioo. Tena nilipata ile video Nyamanoro, wamevunja wakachukua na nguo zote. Mnasemaje Waislamu? Hapa jirani zetu Kitangiri wamechoma na ofisi. Ofisi za serikali nyingi zimechomwa na nyinyi mmeziona. Allah atuwafikishe inshallah. Uwezo na mamlaka shekhe ya kukabili tulikuwa nao, lakini tulijitahidi kutumia effort zote. Tarehe 29 usiku wa saa 3 tukiwa ndani ya ofisi ya mkurugenzi, tuna wasimamizi wa uchaguzi takriban 3100 wa vituo 994, wote wako pale halmashauri. Wale mabwana wakubwa wakaja hatua kali za kuhami mali za serikali. Zipo zilizochomwa, lakini zipo zilizonusurika. Pale imechomwa share ya GDP ya Sheikh Rashid, Ile mali ya serikali ile ina haki ya kile kituo cha mafuta kinayo haki ya Hamjanielewa. Tumieni muda mwingi kutafakari. Katika sheria za Kiislamu, Sheikh Hassan, mimi sio mzuri wa ilmu.
Lakini Uislamu haujaelekeza Sheikh Hassan unipige nikae kimya. Ndio tumeelekezwa hivyo che?
Shehe, huna elimu lakini una vitu.
Tumsalie Bwana Mtume. Niombe sana, ukilichukua jambo hili mafumu yake kama alivyosema Sheikh Hassan, wanaochagiza na kulipuliza jambo hili na kulichochea sio wakazi wa nchi yetu, sio wakazi wa Mwanza. Lakini wakati mwingine unaposema unataka kuchukua nchi hapa Mwanza, kwani Ikulu iko Mwanza? Afalam takunu taqilun? Mwanza Sheikh Hassan kuna Ikulu? Sasa nyinyi vijana wadogo wameshawaambia Sheikh Hassan, rahisi sana kutumika. Lakini Muislamu mzuri ni yule anayejua. Hata mimi Amir ibn Muhammad, kama alivyosema Sheikh, mimi naitwa Amir ibn Muhammad ibn Said ibn Abdullah ibn Amazi ibn Abdul Latif, mpaka Mkalipa na majina manane yote silsila ya Kiislamu. Mimi sina jina lile la Mkalipa, ni jina la tisa. Kwa hiyo na kizazi kikubwa hapa kama ulivyosema Sheikh, sisi ukitoka Kilwa kule si hapa. Muislamu mzuri ni anayetumia kufikiria. Na aya zote Mungu alizotangaza adhabu, swali lake lilikuwa afalam takunu taqilun, hivi hamkuwa wenye akili? Si ndio eh? Sasa Sheikh Suluhu, tuchukulie mimi nimetoka, ndio utakuwa wewe. Swali la kwanza kujiuliza, Sheikh Masasi, wewe uko barabarani, Kalipa katoka, ndio utakuwa wewe? Jipe tu nafasi kwamba mimi ndo niko barabarani kindakindaki, ndo utakuwa wewe. Kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tashau. Mimi sikujiweka, moyo wangu unaniambia kuna siku nitaondoka. Na aya hii ndio siku ya kwanza nilisoma, yamsaskum qarhun faqad masa qarhun mithluhu wa tilka al-ayamu nudawiluha baina nas waliya'lama Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu dhalimin. Mimi yawe maandamano yasiwe maandamano, ninao ukomo katika madaraka, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, naye muamini mimi. Lakini nikitoka mimi ndio utakuwa wewe Sheikh wa Igombe.
Kabirullah.
Uislamu hutakiwi kuwa dogma. Unanitunza Sheikh. Amina inshallah. Muislamu hatakiwi kuwa anakwenda kwenda tu. Umekataza Uislamu kwenda kwenda. Uislamu umetaka ni lazima unalolifanya ulitafakari. Wewe unaletewa habari unasema ndio hiyo hiyo, umethibitisha wapi? Uislamu unataka ithibati. Hata sisi watuambia maulid haramu, tutafungua vitabu hapa ili tuwape dalili. Sasa hivi mtu wewe chukulia hivi, mtu anasema maulid haramu, hao waumini wote hapa, kwa sababu msikiti huu mimi nimeswali huu yaumul jumaa kama nne nimeswali kwenye msikiti, hatujawahi kupata waumini Sheikh Hassan wa namna hii kujaza msikiti na wakaswali nje, hatujawahi kupata. Lakini leo kwa sababu ya maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu unakuja. Sasa tutumie hii kama platform ya kuambiana mambo. Sasa hapa sijui nimeongea kama mgeni rasmi au nimeongea kama mtu wa Kilwa. Sina hakika.
Sallallahu ala Muhammad.
Sina hakika kama nimeongea kama mgeni rasmi au nimeongea kama mtu wa Kilwa. Waislamu kubwa kuliko yote, tuwasikilize viongozi. Na Muislamu hatakiwi kufanya jambo tu kwa haraka, lazima uwe na subira.
Soma ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu ittaqullah la'allakum tuflihun. Sasa mnataka nini tena mashehe? Qur'ani si mashehe kila siku wanasoma. Kuweni na subira, wasabiru, vumilianeni. La mkalipa ulipendi, na wewe Sheikh Masasi unalo lako baya. Unakwenda shehe, nitaenda mbali.
Sallallahu ala Muhammad.
Na kanuni ni lazima tuvumiliane. Wewe unadhani nimemwona Mheshimiwa Diwani mimi alinialika kanisani kwake na mchango nilileta shilingi 500,000. Ni lazima kuvumiliana. Ni lazima wewe ukiambiwa tu twende. Huyu hapa. Waislamu hawazagi hivyo. Muislamu lazima uangalie kwanza husnul hatima. Sheikh Hassan, Muislamu bora anaangalia husnul hatima. Sifafanui hapa. Mimi napita. Mimi napita. Napita na kwenda zangu. Angalia husnul hatima. Ndio hatima yako inakwenda kwenda kwenye jambo hili, mwisho wake wewe umejipima kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.